Jumapili nyingine nzuri ametupatia kuwa mbele ya uwepo wake, na tunaendelea, tuko ukingoni katika somo yetu kusema mwaka huu ni mwaka tunaenda kupanuka, lakini kusudi kupanuka ni kuambia, ukiona nimeelea elewa imeundwa, vitu havitokei. Nasema kusudi watu waweze kupanuka tunahitaji mambo sana, na tukasema mwaka huu hatupendi kupanuka kwa kiwango moja tu, tunapenda kupanuka kiuchumi, ili tuwe na kipato. Tunataka kupanuka kifamilia, familia yetu iongezeke. Tunataka kupanuka kimaisha, kiroho, tunataka maisha yetu ya kiroho ipanuke. Tunataka pia kupanuka hapa kanisani, tuone mambo tumesonga mbele na kupiga hatua. Na tukasema aliyefanya maombi ni mtu anaitwa jina lake Jabez. Jabez alifanya maombi, nakwambia maana ya Jabez ni shida, ni matatizo. Alipozaliwa tu, akuzaliwa kwa hali nzuri, familia wakiona wamemzaa mtoto wakiwa kwa shida, na mama yake akasema ataitwa Jabez, mateso. Na kuna watu wengi kati yetu tumezaliwa kwa shida, tumezaliwa kwa dhiki, na inawezekana hata mwaka jana kwako ilikuwa shida na shida na shida. Na baada ya Jabez, kwa nini Jabez alizaliwa kwa shida? Kwa sababu nilikwambia Jabez ni mtu wa familia ama ukoo ama familia. Yakobo alizaa watoto 12, lakini mmoja wa wale watoto katika watoto wapendwa wa Yakobo na wa hekalu wako Jerusalem, capital city, lakini ni watu maskini na shida ya kila aina, hawasomi, hawaingii kwa serikali, maisha yao haina mwelekeo na haina picha. Sasa tukasema sasa kusudi wakati Jabez alikuwa aliona hiyo maisha, na unaona maisha yanapitia, unaona mambo ya maisha, na tunaona mambo vile yanaendelea kuishi. Ndio Jabez akaona afanye maombi, akamwambia Bwana, kama utanibariki. Ukiona mtu anaomba apate baraka, ndio maisha yake chini. Ambia kitu ya kwanza, Bwana naomba unibariki. Na kama watu wabarikiwe, inawezekana kitu ya kwanza hawana kazi, au kitu ya pili wana kazi, lakini kazi inashindwa kufanya nini? Kuendelea. Lakini akasema kitu ya pili, ukisha nibariki Bwana, upanue, enlarge my territory, panua mipaka yangu. Kuna watu wamebarikiwa, lakini mipaka yao inafanya nini? Haijapanuka. Mtu ana gari moja, ukiwa na gari moja hujapanuka, kwa sababu mama anaweza kuwa anahitaji kutoka na wewe unahitaji kutoka, inashindikana. Mama, watoto wanahitaji kutoka, inashindikana. Watu wenyewe mipaka yao imepanuka. Mama ana gari yake, baba ana gari yake, watoto wana gari yake. Watu mipaka yao imepanuka, wanabia. Nakwambia hakuna tajiri dunia nzima anayefanya shughuli moja. Hiyo kauli yake. Anakuwa na shughuli, anakuwa na shughuli. Na kwa hiyo wote tumekuwa na simu hapa Tanzania, mtu mmoja Azam, sawa, Azam iko kwa television, si ndio? Azam anatengeneza juisi huko Azam, si ndio? Azam anatengeneza simu. Azam hauwezi kuwa tajiri na shughuli moja. Kama uko na shughuli moja umebarikiwa. Unaelewa? Mtu wote aliye na shughuli, mtu asiye na shughuli habarikiwi, lakini mtu wote ana shughuli yake moja inafanikiwa, yeye si tajiri, mipaka yake haijafanikiwa, lakini yeye amebarikiwa. Lakini kama unataka mipaka yako ipanuke, huwa anakuwa na juhudi. Nikupatie mtu mwingine mfano, jina yake Reginald Mengi, alikuwa kwa televisheni, alikuwa kwa magazeti, alikuwa kwa hivi, alikuwa kwa hivi, alikuwa kwa hivi, alikuwa kwa hivi. Ukishakuwa kwa shughuli nyingi, vitu vinaleta, kila siku mambo yanafanya nini? Inasonga mbele. Sasa Yabesi hakutaka kuishia kupata, alitambua kabisa wako maskini. Inahitaji kutambua hali yako. Wakati wowote haujajitambua, na hapana kujifariji na mambo mabaya. Hapana. Mambo mabaya ikija kataa, piganishe kwa njia yote na kwa namna yote na kwa muda wote na kwa miaka yote. Kwa hiyo alikataa, amezaliwa kwa familia maskini, baba na mama maskini, familia yote nzima maskini, wanaishi maskini. Na alipoona akagundua, akasema no, It is bad. Akasema baba, naomba kwanza mimi unibariki. Lakini namba tu, nikibarikiwa haitoshi. Unajua ukibarikiwa kwa familia maskini hauendi mahali popote. Kwa sababu unapata simu ya mjomba, simu ya shangazi, simu ya wote wanakuomba. Sasa gisi uendelee nafanya nini? Inashindikana, unajikuta unarudia kama wao. Akasema nataka upanuke. Alikwambia kwa mtu kupanuka, kwa mtu kubarikiwa, mtu anaweza kubarikiwa yeye kama yeye, lakini kwa mtu kupanuka inahitaji watu. Jina la Bwana. Sasa hauwezi kupanuka ukiwa sehemu yoyote. Hebu ile sehemu Azam ni nani? Azam ni nani? Hao nani manji wa mpira wa Yanga ni nani? Ha? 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 Je? Jeza na manji ni nani? Ndio wa Simba. Amekufa. Unawakuta wanauza kwa mpira. Si ndio? Wanafanya kwa mpira. Wanaingiza hela. Kama kuna biashara moja iko na pesa mingi dunia nzima kwa biashara mpira ina pesa kubwa. Uko na nini? Unawapata wao ndio wanauza mabati, unawapata wao ndio wanauza cement, unawapata wao ndio wanauza, unawapata wao ndio wanafanya. Sasa kule kote hawezi kugawa, lazima awe na nani? Na watu. Bila watu hawezi kupanuka. Bila watu utabarikiwa. Na mtu anayefikiria kwenda mbali kuwa big, lazima afikirie kuwa na nani? Na watu. Sasa tukasema kusudi mtu afanikiwe sana, kitu ya kwanza lazima tuwe na umoja. So tukiwa pamoja na bila umoja hatupanuki, hatuendi mbali. Na kama tunataka kupanuka kuwa big, lazima tuwe pamoja na tuwe na nini? Na umoja. Namba tu tukasema lazima tujue chanzo matatizo. Hawa walikuwa maskini kwa nchi mwenyewe, waliambiwa chakula asali na maziwa, kwa sababu babu yao aliweka madhabahu nini mpya, ndio umaskini. Akasema wasilime, wasipande, wasifanye nini, wakageuka kuwa maskini kwa nchi bila watakula asali. Lazima ujue chanzo ya kutokuwa, chanzo ya kutokuwa, chanzo angalia familia yako, angalia familia yako. Soma, unapata picha yeye nini watu wa aina gani. Sasa ukishajua hiyo chanzo, upiganishe nini hiyo chanzo. Lakini namba tatu tukasema hata kama tukifanya maombi bila kufanya kazi, ni ndoto ya nini? Ya mchana. Na watu wanataka Mungu awabariki, lakini wanafanya. Nikwambia Yakobo alikuwa mtoto wa ahadi. Mungu alisema ndani ya tumbo Yakobo atakuwa tajiri. Lakini Yakobo alizaliwa akiwa na ahadi, anazaliwa anashinda bure, anapiga stori, anakaa kidogo, afanye chochote. Na muda wote Yakobo hakuwa anafanya kitu, hata alikuwa analala, hakuwa kitu. Na alipoenda kwa mjomba wake Labani, Labani alipokuja kugundua ana problem, ana promise, ana ahadi na ahadi nyingi sana ya Mungu, lakini hakuna kitu chochote unafanya. Lakini Labani akamwambia, nimekula mwezi mzima, nimekupatia kitanda ya bure, maji ya bure. Ukikutana na mtu mwenye kukupatia kitu kila siku, tulia, ukutana na mtu anaharibu maisha. Atakufanya dormant, atakufanya parasite, kichwa yako itaacha kufanya kazi. Utamtegemea kwa kula, unamtegemea kwa kweli, unamtegemea. Ukikutana na mtu wa aina hiyo, umekutana na mtu wa baraka, umekutana na mtu ameharibu maisha. Afadhali ukutane na mtu anakufunza kukupa samaki kuliko mtu anayekupa nini. Kwa sababu kama nitakuwa nakupa samaki kila siku, nikikufa kesho nakosa nini? Samaki. Nikiugua kesho nakosa nini? Kwa hiyo maisha yake inakuwa maisha tegemezi. Na hivi ndio Yakobo alikuwa kwa. Na alipoenda kwa mjomba pia mwezi mzima mjomba anamwangalia chakula ya kitanda ya bure. Hawa wana stori mingi kwa sababu hafanyi kitu, ajue vile anakula, ajue vile anavaa, ajue vile nyumba inalipwa, ajue chochote. Na hapo akamwambia lazima kusudi uone, lazima kusudi uone, lazima kusudi lazima kusudi upate. Na alipokumbuka miaka 20, akwambia kiwango ya maisha ya Yakobo, kiwango yote ya maisha ilikuwa chini, maisha ya maisha ya pesa ya kufa kila siku, asili maskini.
Ya maisha ya kiwango ya kiuchumi ilikuwa chini. Kwambia alitoka kwao, hakuwa hajawahi kufanya experience ya kuongea na Mungu. Alikuwa anasikia tu Mungu ni Isaka, lakini yeye kama kiwango ya kiroho ilikuwa chini. Alitoka kwao peke yake, hakuwa na Mungu, hakuwa na kiwango ya kifamilia, kijamii ilikuwa chini. Alitembea mchana bila kula, afya pia yote ilikuwa chini. Lakini alipofika kwa Labani, alipomshauri kwamba maisha hata kama Mungu anasema, hata kama imetoka, hata kama imefunuliwa, bila kufanya chochote, ndoto ya mchana. Aliposhauriwa afanye kazi, viwango yake yote ile ya maisha. Namba 1, alipata wanafunzi wake katika Agano la Kale kwa makosa na watoto kifamilia na akafanya. Namba 2, Mungu akaongea na alipotoka kwao tana na kambi ya malaika, kiwango ya kiroho ikapanuka. Namba 3, alipotoka kwa Labani anakuwa na wafanyakazi 617. Hiyo ni kampuni kubwa ya kimataifa, amekuwa tajiri. Namba 4, alipotoka kwao wote, kwa sababu wanapiga sasa hao watu wake naye pamoja wote walikuwa na basi. Kwa hiyo tukasema lazima kuna, lakini tukasema namba 5, utumike na ndipo tunaongea ukikumbuka Biblia inasema Yakobo akamwita mtoto wake Raheli na Lea, akamwambia nilitumikia baba yako kwa nguvu zangu zote. Kuna watu wanatumika ya kujaribu, kuna watu wanatumika kwa sababu waone, lakini Yakobo alikuwa anatumika kwa nguvu zake zote. Iwe kazi yako, tumika kwa nguvu yako yote. Iwe kazi ya mtu mwingine, tumika kwa nguvu yako yote. Iwe hapa kanisani, tumika kwa nguvu yako yote. Kazi yote autumike na nguvu yako yote, kwa sababu Mungu anaona, Mungu anajua, Mungu anaelewa. Zaidi watu wanaoajiriwa, kuna muda tunafanya makusudi, lakini pesa katika masomo hautumikie kwa Mungu unaona, Mungu anajua, Mungu anatambua. Sasa ndio tunakuja kuongea Jumapili sasa Mungu kusoma. Tunasema mtu wa kwanza kupanuka hapa duniani ni Mungu. Ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 10. Inasema Bwana Bwana anakuambia kama huna chochote hauna chochote, kwa kuwa chochote inategemea una nini na nini. Na Mungu kwa kuonyesha kwamba kwa kupanuka ilihitaji Mungu alipokuwa yeye pekee, kwambia Mungu ni mmoja na nafsi tatu. Mungu akaamua ndio kuisoma kwa sababu ni kitabu. Wakorintho wa pili 3, Wakorintho wa pili 13, inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae pamoja. Hii nafsi tatu kwa pamoja na umoja, na wakagawa majukumu. Hawakuwa na chochote, hawakuwa na mtu, hawakuwa na samaki, hawakuwa na nyama, hakukuwa mbingu, hakukuwa dunia, ilikuwa tu maji. Hana kitu, lakini anataka kuwa bibi. Na kama Mungu alitaka kuwa bibi, na Mungu amemuumba mtu kwa nini? Kwa mfano yake. Na hivyo mtu naye lazima awe na matamanio ya kuwa nini? Bibi. Hata ikatae mwaka jana, pambana hii mwaka. Hata ikatae Januari, pambana Februari. Hata ikatae Februari, pambana Juni. Mtu kwa sababu Mungu alitaka kuwa bibi na akawa bibi. Lakini kusudi Mungu awe bibi, kitu ya kwanza walikuwa pamoja na umoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mahali pote watu wako pamoja na umoja, hata tunakula hatuna kitu. Na mahali pote watu wako pamoja na umoja, hata hawana kitu, wana kila kitu. Lakini namba 2, walijawa majukumu. Tukasema neema ni ya Yesu Kristo. Sisi tumekombolewa kwa nini? Kwa neema. Tulikuwa tumekufa katika dhambi yetu. Baba yetu Adamu na Hawa walifanya dhambi. Dhambi ya bustani ya Edeni. Nawaambia watu kusubiri watu, Adamu na Hawa hawakuzini.
Kama vile watu wanasema alikula tunda ya katikati. Hapana, wakuzika, kwa sababu Adamu alipopatikana kwanza, kisha Adamu kupatikana, Mungu akamtengeneza Hawa, na hiyo hiyo siku Hawa alipatikana, Mungu aliona makosa Adamu alifanya. Adamu alipomuona mwanamke tu bila ruhusa ya Mungu na bila kumuuliza Mungu, Adamu akasema nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu, akaitwa mwanamke, na akaanza kwenda kupenda kumsogelea mwanamke, na Mungu akaona kama atawaacha hivi watafanya makosa. Mungu akawabariki. Hiyo hiyo tu siku Hawa alipatikana, na Mungu kisha akawafundisha harusi hapo hapo, na kisha kuwafundisha harusi, Mungu akamwambia jazeni nchi. Hamwezi, Mungu mwanaume na mwanamke hawawezi kujaza nchi bila kufanya tendo ya nini? Ya ndoa. Kwa hiyo siku Hawa alipatikana, hiyo hiyo siku alianza kufanya tendo ya ndoa, na baadaye ndio walikuja kula tunda ya kujua mema na nini. Dhambi ilikwenda kinyume na neno ya Mungu, na hiyo dhambi ya Adamu na Hawa ikawa kama dhambi ya ukimwi, dhambi ya kuambukia, ikawa kama dhambi ya ukoma, dhambi ya kuikaba. Yeyote alizaliwa tu na damu ya Adamu alizalika akatoka na dhambi. Na ndio ni makosa vile makanisa yanafundisha, kwa sababu mtoto akikufa anaenda mbinguni, ni uongo. Biblia inakataa, kwa sababu mtoto tu siku anatoka ndani ya tumbo ya mama yake, anatoka na damu ya Adamu na Hawa iliyofanya. Mimi nikiwa na ukimwi, mke wangu akiwa na ukimwi, bila utaratibu ama ya utaratibu ya kitaalamu kutushughulikia, mama akibeba mimba, mtoto anazaliwa na ukimwi. Na makosa yake kwa baba, kwa sababu imetokana na sisi. Na Adamu na Hawa walipofanya dhambi, Kaini na Habili wakazaliwa na dhambi, wale wengine mpaka sote, na sote tulikuwa tunakufa. Mtu mmoja amekuja, mwana akakubali kuacha, akakuja kufanya kukufa kwa nafasi yetu, ndio tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Lakini yeye kutoka kule mbinguni, na ndio tulisoma sasa Ijumaa, tumekutana Ijumaa, tumesoma katika kitabu ya Yohana sura ya 14 mstari wake wa 27 28. Yesu alipojua sasa muda wa kukufa. Angalia, kutoka kwanza mbinguni kuja hapa duniani, hiyo ni sacrifice, kujitoa. Unasikia? Kwani kwa hivyo mtu hawezi kupata neema, hawezi kupata vitu vingi kwa maisha yake utarajia, pasipokuwa na maisha ya kufanya nini? Kujitoa. Bila kujitoa huwezi. Ninakumbuka na kikawaida inafanyika, sisi tunakutana na familia nzima, tulikuwa naenda shule kwetu na kwa shule ni mjini mkubwa mrefu, lakini kwanza mambo ya daladala haufikirii, kwa sababu na aibu, bajaji haufikirii, pikipiki hauwezi, baskeli hamuna. Lakini kwa sababu nataka kusoma na kumaliza, kila siku nilikuwa natoka kwetu mpaka kwa shule kilomita 6, na unaenda uwe umekula umefanya nini, unaenda kwenda unaenda kufanya nini, kurudi, unaenda kwenda unaenda mwaka mzima, na hakuna siku utasema utafanya nini na utaenda. Lakini hapa hawa mashirika PCFA nakuja kanisani na kanisa ni kilomita 2, hata kuja hatafanya hiyo sacrifice. Yesu akaamua kujitoa, kuacha vitu ya sifa, kuacha sehemu yenye hakuna ugonjwa, kuacha sehemu hakuna matatizo, kwa ajili ya kuja kutuokoa sisi tupate neema. Usikilize. Na alipotoka kule na kuja, kitu ya pili, Mungu ni spirit, roho haigui, roho haisikie njaa, roho hailale, roho hakuna kitu inakizuia. Lakini akakuja kuvaa mwili, anakuwa na vitu vinawezekana na vitu visifanye nini, anaanza kulala, anaanza kusikia njaa, anadharauliwa, anakubaliana na hiyo yote, ndio kujitoa. Nakwambia hauwezi kupanuka, Hawezi kuwa B pasipokuwa na maisha ya sacrifice. Nikwambia watu wote wamejitoa ndio wamekuwa B. Kwambia Mandela alijitoa ndio akawa B South Africa. Nchi ya Marekani imeinuka na mtu anaitwa ni nani? George Washington. Na alipochukua madaraka watu walikuwa na matumaini makubwa, lakini akafanya meeting ya kwanza akawaambia watu walikuwa wanatarajia Marekani wafanyie, Marekani wafanyie, Marekani wafanyie. Akawaambia mimi nakuja kwa swali yangu, mimi serikali ya Marekani haitawafanyia kitu chochote. Serikali ya Marekani inakuuliza wewe utafanyia Marekani nini? Najua akili ya Washington. Mtu wote anayetarajia afanyiwe, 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 hawezi enda mahali popote. Na mtu wote anatarajia kufanyia, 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 ndio watu wanaenda juu. Ukiwa kwa akili yako, kwa mindset kwamba shetani anaweka kwa akili yako watanifanyia, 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 usitarajie hata siku moja kuwa B. Wale wote waliofanyiwa, wakina Nyerere waliofanyia Tanzania, taifa ya Tanzania ikafanya nini? Ikainuka mpaka leo jina Nyerere. Wakina Lumumba alikuwa waziri mkuu miezi 3 peke yake, akakubali kupambana, kupigana na mbeberu mzungu wa Belgium, akatoa taifa ya Kongo katika ukoloni. Alitumika miezi 3 akaacha. Sasa kama unataka kufikiria B, msamiati ya kwanza toa, si mimi sitarajii kufanyiwa,